Kesho Jumapili, Aprili 30 mwaka 2023, Young Africans anashuka dimbani katika dimba la Benjamin Mkapa, Dar es Salaam, akimkaribisha Rivers United ya nchini Nigeria katika mchezo wa mkondo wa pili hatua ya robo fainali kombe la shirikisho barani Afrika kusaka nafasi muhimu ya kuelekea katika hatua ya nusu fainali. Young Africans akiwa na kumbukumbu nzuri ya kuibuka na ushindi wa bao 2-0 kule nchini Nigeria, magoli ya Fiston Mayele akipokea asisti safi kutoka kwa nahodha wake Bakari Nondo Mwamnyeto. Karibu tuweze kutazama kikosi na mabadiliko kadhaa ya kikosi cha Young Africans kwa siku ya kesho, ambapo kocha mkuu wa timu hiyo Nasreddine Mohamed Nabi pamoja na msaidizi wake Cedric Kaze wataenda kuanza nacho. Lakini kabla sijakupeleka huko, ni kupitishi kwenye kile alichokizungumza Nabi kuelekea mchezo wa kesho, ambapo ilikuwa ni katika mkutano na waandishi wa habari uliofanyika siku ya leo kama ilivyo ada, utaratibu na kanuni za sheria ya mpira wa miguu barani Afrika, FIFA, na hata hapa kanuni zetu za TFF huwa ni taratibu kwamba kila wakati unapojiandaa na mchezo basi kuwe na press conference ya kuelezea namna gani mmejipanga. Nasreddine Nabi ameanza kwa kusema, nimekaa na wachezaji wangu, tumekubaliana kuwa kazi tulioifanya Nigeria itakuwa haina maana kama hatutashinda mchezo wa kesho. Wachezaji wetu wote wako vizuri, wanajituma sana mazoezini. Kwa pamoja tunajua bado hatujafuzu, tunahitaji matokeo mazuri ili kesho tuende hatua inayofuata. Ni kupitishe moja kwa moja kwenye kikosi cha siku ya leo, cha siku ya kesho, ambapo Nasreddine Mohamed Nabi atakwenda kukabiliana na Rivers United ya huko nchini Nigeria, lakini mchezo utafanyika hapa katika dimba la Benjamin Mkapa. Golini atakuwepo Didi Diarra, lakini atasaidizana na Metacha Boniface Mnata ambaye atakuwa katika bench pale akisubiria namna gani. Kumbukwe Diarra na clean sheet takribani 3 kama sio 2 katika michezo hii ya hatua ya makundi na mmoja wa kombe la shirikisho, lakini na mmoja wa hatua ya robo finali, lakini Metacha ana clean sheet moja aliyoipata dhidi ya TP Mazembe. Upande wa mabeki utaongozwa na Joyce Lomalisa, upande wa pembeni Kibwana Shomari na Juma Shabani. Hawa ndio tumeona consistency yao kwa kipindi kifupi, wamekuwa wakijaribu kutupa test, wakijaribu kutupa ladha ya kipekee wanapopangwa katika maeneo yao. Na faida kubwa kwa Kibwana Shomari, yeye amekuwa na uwezo wa kucheza mbavu zote ya juu na ya chini. Upande wa mabeki wa katikati wataongozwa na super captain Bakari Nondo Mwamnyeto, yeye ataongoza dimbani hapo na atasaidizana na mwenzake Jobu pamoja na Ibra Abdullah Bacca. Tuliona hii pacha ilifanya vizuri sana kule nchini Nigeria. Kwa hiyo siku ya kesho hatutarajii kuona mabadiliko makubwa, kwa sababu mchezo wa mpira wa miguu ni mchezo ambao ukienda vibaya umekufa. Kwa hiyo ataingia na naweza kaingia na approach ya kutumia mabeki watatu katika mchezo huu wa siku ya kesho. Yannick Litombo Bangala atakuwepo katika eneo la kiungo, Khalid Aucho Dokta pamoja na Zawadi Mauya ambaye tumemuona mara nyingi akipata namba kwa nadra, lakini bado kiwango chake hakijaporomoka sana. Na siku ya leo tumemuona katika press na waandishi wa habari akisema kwamba bado hawajafikia ile kiu ambao wachezaji wanahitaji. Lakini viungo wengine wa juu atakuwepo Mudathir Yahaya, yeye kuna mara nyingine anaweza akachezeshwa namba 10 pamoja na Stephane Aziz Ki. Tulimuona katika mchezo uliofanyika kule nchini Nigeria akicheza kwa ufanisi mkubwa, lakini kubwa zaidi akitupa matokeo ambayo ni chanya kwa kujaribu kupenyeza mipira mbalimbali, jambo lakini haikuweza kuzaa matunda kwa wakati wake, lakini kiwango huwa hakijifichi. Upande wa wingers atakuwepo Jazi Dukapele Moloko, Tuisila Roisin Kisinda pamoja na Faridi Musa Mariki. Mwalimu Nabi atachagua aanze na nani kati ya hao watatu. Bernard Morrison bado hatumpi nafasi kubwa ya kuanza kesho kwa sababu mchezo uliopita alionekana kama alipata shida kidogo kwenye mguu, na Young Africans ukizingatia mwezi huu wa tano wana michezo mingi, wana mchezo dhidi ya Singida Big Stars katika hatua ya Azam Sports Federation Cup hatua ya nusu fainali, lakini pia wana michezo minne ya ligi kuu ya soka Tanzania bara ambapo dhidi ya Mbeya City, dhidi ya Tanzania Prison, dhidi ya Dodoma Jiji na dhidi ya Singida Big Stars tena. Lakini kwenye upande wa strikers, nikimaanisha kule mbele, yupo Mayele mwenyewe ambaye ana goli 5 mpaka sasa ligi ya mabingwa barani Afrika, lakini akiwa na assist yake moja.
Ile kombe la shirikisho barani Afrika kumradhi. Lakini Kennedy Musonda yeye ana assist 3 na magoli 2 pamoja na huyu Clement Mzize ambaye ni kinda lakini anachipukia vizuri katika masuala hayo ya mpira wa miguu katika eneo la strike ambalo amekuwa akijifunza zaidi katika maeneo hayo ya striking force akisaidizana na Musonda pamoja na ndugu yake Fiston Mayele ambao wamemtangulia kidogo katika karia.